Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi ya Agban Darego. Msimuliaji ni Emmanuel Kulaya. Namba ni 0758018597. Tufollow Instagram kama Kulaya Simulizi, Facebook Kulaya Simulizi na subscribe channel yetu YouTube Kulaya Simulizi na website kulayasimulizi.com. Mpenzi msikilizaji, najua uamini hata kidogo kwamba ni jinsi gani nilikuwa namtamani huyu binti Agban Darego. Kwa hivyo binti yeyote mwenye ukaribu wa kufanana naye hata kidogo, kwangu mimi alikuwa ni kama ndoto. Nilikuwa namheshimu sana mama yangu, haya maneno aliniingizia kichwani mwangu nikiwa mtoto sana. Kwa hivyo nilikuwa natamani sana. Kwa kifupi, kama unakumbuka chuoni kuna binti alikuwa anasoma sheria ambaye alikuwa anafanana na Agban Darego, japokuwa alikuwa amenizidi, lakini nilifanya juu chini mpaka nikapata karibu naye. Kwa hiyo nikaamini kwenye maisha kila kitu kinawezekana. Japokuwa ilikuwa imeshapita, lakini nilikuwa najua inawezekana tu. Hata kwa huyu binti nilipata ujasiri, kwani hata yule wa chuoni alikuwa amenizidi umri, miaka hivyo. Alikuwa na gari, alikuwa amenizidi vitu vingi kwa kweli. Hivyo ule ujasiri niliopata kwake, nikaamini naweza nikajaribu kwa binti yeyote hapa duniani. Ikanibidi tu nijifanye kumuuliza yule binti chochote. Nikamuuliza, naweza nikakuachia nafasi yangu? Akanilindia, akaniambia hana muda huo. Ni jibu tosha lilonifanya kwa kifupi nikahisi kama vile amenikata maini. Kwani kauli ya kwanza ukishamuuliza mtu akakujibu kama hataki, inavunja sana moyo kumuuliza jambo lingine, kwani anaweza hata akakutukana. Ni mtu alionekana waziwazi kwamba anasumbuliwa sana na wanaume na kawachoka, kwani hata kumuuliza swali kama hilo la kawaida tu la kibinadamu, lakini alihisi labda anatafuta mwanya. Hakuwa amekosea kama alifikiria hilo, ni kweli nilikuwa natafuta mwanya tu. Kidogo akawa anarudi nyuma katika foleni akanikanyaga. Nikaona ni mwanya wa pili huu sasa. Nikamwambia hata usijali wala nini. Nyuma yangu yule binti akanisemesha. Kuna binti alikuwa nyuma yangu, alikuwa ananiangalia sana, kama nakumbuka nilikwambia kila nikigeuza macho nakutana naye. Akanisemesha, kitu ambacho kilinikera sana. Binti yule alinisemesha nilikuwa sina hata mpango naye, lakini nilijikuta tu nikiongea naye. Lakini pointi iliyoniuzi sio kwamba alikuwa ni mbaya, alikuwa ni mzuri, sio kwamba alikuwa avutia, alikuwa anavutia, lakini alikuwa lengo langu kuongea naye, kwani hafanani hata kidogo na Agban Darego. Niliongea naye kama dakika moja, kwani alikuwa ananiuliza maswali machache ya kuniambia kwamba kwa sababu gani nipoteza simu, hivyo kibinadamu lazima umjibu tu. Nikamjibu hivyo, lakini muda wa pale ulikuwa umeisha kwa wakati huo. Ilikuwa ni nusu siku tu, kwani ni siku ya Jumamosi, kwa hiyo hawafanyi full time, hivi ingetakiwa tuondoke tu. Good news ni kwamba mhudumu akatuonea huruma, akatuambia nyie malizieni tu, mkimaliza hapa mtakuwa nyinyi ndio wa mwisho, mlango umefungwa nje. Jambo la kushukuru ni kwamba tulihudumiwa wote pale ndani. Nilibadilishana contact na yule binti ambaye nilikuwa sihitaji hata mazoea naye, kwani tulikuwa tukitoka pale tunaelekea polisi, lakini haikufanikiwa hilo kwa sababu moja, kwa sababu kwamba mimi nilikuwa nahitajika nyumbani kwa haraka sana, na yeye pia alikuwa anatakiwa awai pia sehemu fulani. Kwa hiyo yule binti tukabadilishana naye contact, tukaidiana tutakutana pale kituo cha polisi kwa sababu ya ripoti siku inayofuata. Kama unafahamu, ukibadilisha line lazima uwepo na police report. Ilifanikiwa hilo. Kesho yake tukakutana pale. Kwa kifupi, niligundua kitu kimoja. Nilishawahi kuwa na marafiki wengi, lakini urafiki alikuwa na kipekee. Japokuwa nilikuwa sitaki hata mazoea naye, lakini alikuwa ni mchangamfu sana. Mara nyingi text zake kila akinitumia anajikuta na mjibu tu, japokuwa sina tabia ya kujibu message kwa kila mtu. Nilikuwa namjibu, tulikuwa tunachati, nikajikuta nasahau vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinanifanya nakosa amani. Alikuwa ni kama courage kwangu Kumbuka pia huyu binti alikuwa na yeye kamaliza chuo, ila alikuwa na kazi, alikuwa hakai tu nyumbani. Japo alikuwa hajapangisha, alikuwa anakaa nyumbani kwao, lakini at least alikuwa na kazi anafanya. Tulifanikiwa kwenda polisi na kurenew line zetu salama, hivyo tukawa pia marafiki zaidi na zaidi. Mara nyingi alikuwa ananiambia usipende kukaa nyumbani idle, tafuta sehemu ya kwenda, na sio lazima tu kutafuta kazi, lakini hata kubadilisha mazingira ni jambo jema. Mimi ni mvivu sana kutembea nikiwa mwenyewe, hilo ni la kweli kabisa. Hivyo muda ambao yeye yuko free ni weekend tu. Kwa kila weekend tuko tunaenda beach. Kila weekend tuko tunaenda beach, mimi na yeye. Kwa tuko tunapiga story tukifika beach. Kwa kila aliyetuona aliamini 100% sisi ni wapenzi, tena tunaopendana sana. Kwani tulikuwa tunacheza kama watoto, tulikuwa tunafanya vitu kama vile wapenzi kabisa. Kuna mambo machache tulikuwa tuyafanye kama vile kukumbatiana, hapana. Kila tulikuwa tunakimbizana, kuchezea mchanga, kutaniana, kucheka sana. Yaani muda mwingine unajua ukifanya vitu vizuri watu wanakuangalia. Hasa nakumbuka watu walikuwa wanatuangalia baadhi. Nilijikuta nikifikiria vitu vingi sana ambavyo havina maana. Nikasema kwa nini huyu binti tumefahamiana naye? Kwa kweli aliniondolea stress. Mpaka nyumbani mama akasema leo kumekuwa na furaha sana, sio kama siku zilizopita. Ni kwa sababu ya binti huyu. Nilikuwa natamani kila weekend ifike tu tuende zetu out. Lakini kumbuka siku ya kwanza kuchukua namba yake yule binti, sikumuulizaga jina. Japokuwa aliniuliza jina langu nikamwambia. Mimi nilijua nikimsave kwa jina nitasahau, kwani nilikuwa siko interested naye hata kidogo. Kwa hiyo tu nikamsave Stubborn. Stubborn kwa Kiswahili msumbufu. Nilimsave hivi kwa sababu moja tu, kwa sababu yule binti alisababisha mimi nikaacha kuongea na yule binti anayefanana na Agban Darego. Kwa hivyo nikamsave kama msumbufu. Mwezi ukaisha, mwezi ukapita, mwezi ukaisha, mwezi ukapita, urafiki wetu ukawa mkubwa, ukawa mkubwa sana. Siku moja mida ya saa 10 jioni, tukawa tumeenda beach. Tukafika beach kwa furaha kama kawaida yetu, tukaagiza. Kumbuka tunachoagiza yeye ndo analipa. Kumbuka kiingilio cha beach yeye ndo analipa. Kumbuka hata vocha zangu za simu yeye ndo alikuwa ananiwekea. Sijui kwa sababu gani alinipenda kiasi hichi, mpaka nikahisi huyu mtu ana lake jambo. Bad news, tumefika beach, natafuta simu yangu pia siioni tena, kidogo nianguke kwa pressure. Kwa ile simu ilikuwa bado ni ya mama, mimi bado nilikuwa sijanunua simu nyingine. Nikajua imeibiwa tena. Kuangalia mfuko wangu wa suruali kama umechanwa, nikabaini haujachanwa. Nikajisearch, kwa kweli sikuwa na simu. Kwa kifupi nikawa nimeishiwa nguvu, nikawa nimesimama, nikaelekea ufukweni huku nimeshika kichwa, nikajua moja kwa moja hii simu imeibiwa. Akachukua simu yake akawa anaipiga, mimi sijui kinachoendelea huko nyuma. Simu ikaita, nikaanza kufurahi. Kumbe tukiwa kwenye gari kuna muda alijisahau akaweka simu yangu kwenye mkoba wake. Nilimuona kashtuka sana baada ya kuona ile simu yangu ikiwa inaita. Nafahamu zikanijia moja kwa moja kujua kwamba kilichomshtua ni namna gani nimemsave Stubborn.
Msimuliaji wako ni Emmanuel Kulaya, namba ni 0758018597. Tufollow Instagram kama Kulaya Simulizi na subscribe channel yetu YouTube kama Kulaya Simulizi, Facebook kama Kulaya Simulizi. Kufikia hapa sina la ziada, tukutane katika sehemu inayofuata. Asante sana.